Je, hatima ya maisha yangu ni nini? Hili ni fumbo. Na je, kesho yangu imebeba nini? Hili nalo ni fumbo. Nikiwa kwenye mandhari ambayo sikuwahi kutegemea kuwepo, namuona mama yangu kipenzi akiwa ananiandalia chakula kizuri sana, kikiambatana pamoja na vinywaji na matunda. Nilikuwa nacheza pamoja na marafiki zangu kwenye bustani nzuri ya maua, bustani ambayo hewa yake ni safi sana. Ndani ya bustani kunaonekana viti vilivyopangwa kuzunguka meza ya chakula. Kila kona inavutia kuitazama. Baada ya muda nasikia sauti ya mama ikiniita. "Rozi, Rozi mwanangu," iliita kwa shida. "Abe mama, nakuja." Niliitika huku nikielekea alipokuwa mama awali. Nilipofika pale mezani, sikumwona mama wala mtu yoyote. Kwa hofu niligeuka huku na kule kumwangaza mama yangu. Kwa mbali kidogo nilimwona mama akiwa anaishilizia, yaani kana kwamba alikuwa anavutwa chini ya poromoko. Niliita kwa sauti kuu, "Mama!" Ghafla nilishtuka baada ya kuhisi kuna kitu kilikuwa kimenigusa mguuni. Nilipotazama niliona maji. Nikashangaa, haya maji yametoka wapi? Nikiwa bado najiuliza swali hilo, baridi ilianza kunivaa. Nilianza kutetemeka. Kwa mbali nikasikia sauti ya mama ikiniita mara ya mwisho. Ndipo niliposhtuka na kuanza kumkimbilia mama. Mama alidondoka kwenye poromoko. Kwa uchungu mwingi nilimuita mama yangu. Ghafla nilishtuka. Oh, kumbe ilikuwa ni ndoto. Niliota ndoto mbaya sana upande wangu asubuhi ile. Lakini cha kushangaza nilipoamka, niliona maji yameanza kuingia ndani nilipokuwa nimelala. Niliamka na kukunja mkeka. Ndipo nilipokumbuka kuwa mama hakuwepo nyumbani. Halafu wakati huo mvua ilikuwa ikinyesha. Kutokana na kibanda chetu kuwa na baadhi ya matundu kama tenga la kuku, nilianza kukusanya nguo zetu na vitu vingine ili kuviweka vizuri. Baada ya kumaliza kupanga vitu ndani, nilitoka hadi sebuleni. Napo niliweka vitu sawa na kisha nilisimama mlangoni kumngojea mama. Mvua ilikuwa kubwa sana, tena ikiambatana na upepo. Nilirudi ndani na kuchukua kanga ya kujifunika, kwa kuwa kulikuwa na baridi sana. Wakati nimerudi ndani, nilisikia sauti ya kitu kizito kikiwa kimeanguka nje. Nilitoka nje haraka. Nilizani huenda upande mmoja wa nyumba ulikuwa umedondoka. Maskini, mama yangu alikuwa chini kwenye matope na tumbo lake. Haraka nilimkimbilia na kuanza kumuinua. Alikuwa analia kwa maumivu kwa sababu alikuwa ameangukia tumbo, tena angali ni mjamzito. Taratibu nikiwa nimemshika, tulianza kuelekea mlango ulipo, huku mvua kubwa ikizidi kunyesha. Ghafla bila kutarajia, ulipita upepo mkali sana uliosababisha upande mmoja wa nyumba yetu kuanguka. Kwa mshangao, nilimwachia mama na kujishika kichwa. Nilianza kulia kwa masikitiko huku nikiusogelea upande ulioanguka. Nilifika na kuutazama ule ukuta. Nilizidi kulia. Nilitaka kuingia ndani upande uliokuwa bado umesimama, lakini nilimkumbuka mama niliyemwacha pale kwenye mvua. Niligeuka na kumfuata. Alikuwa chini, nguvu zimemwisha na damu zikiwa zinamtoka. Nilianza kumwamsha kwa woga. Nilimwita sana, lakini hakuitika.
Nilikimbia mpaka kwa Mama Shamila, jirani yetu. Nilifika na kuingia ndani bila hodi. He, we Rozi, vipi tena, mbona hivyo? Aliniuliza. Mama Shamila, mama yangu, Mama Shamila, mama yangu, Mama Shamila. Nilisema huku machozi yakiwa yananitoka bila kueleweka, kwa maana yalichanganyikana na maji ya mvua. Amefanyaje tena jamani? Hebu subiri basi nichukue kanga twende. Mama Shamila alisema huku akitafuta kanga. Alichukua upande wa kanga na kwa haraka tukaongozana mpaka pale nje alipokuwa amelala mama yangu. Baada ya kufika, Mama Shamila alimuona mama, haraka alimfunika kanga na kurudi nyumbani kwake. Muda kidogo, Baba Shamila akiwa na baskeli yake waliongozana na mkewe mpaka alipokuwa mama. Walipofika, Baba Shamila alimuinua mama na kumweka juu ya baskeli, huku Mama Shamila akiwa ameshika baskeli. Baada ya kumweka juu ya baskeli, Mama Shamila aliniambia niende nyumbani kwake, wao wampeleke mama zahanati. Bila kupinga, nilielekea nyumbani kwa Mama Shamila na mama yangu alipelekwa zahanati. Kwa kuwa nguo zangu zilikuwa zimelowana kwa mvua, Shamila alinisaidia nguo zake. Nilibaki naota moto pamoja na kina Shamila na wadogo zake. Baada ya muda mvua ilikata. Nilirudi nyumbani na kuanza kuweka vitu sawa. Nilitoa nguo zilizolowana na kuanza kuzianika. Nikiwa bado naanika nguo, nilisikia sauti ya Mama Shamila akiwa analia. Nilipotazama mbele, nilimuona ndiye yeye aliyekuwa analia. Niliziacha nguo na kumkimbilia Mama Shamila. Kuna nini Mama Shamila? Mama yangu yuko wapi? Niliuliza maswali mfululizo bila kupata majibu. Niliachana na Mama Shamila baada ya kumwona Baba Shamila anakuja. Nilimfuata Baba Shamila na kumuuliza kuhusu mama yangu. Baba Shamila hakuwa na cha kuniambia zaidi ya kuniambia pole Rozi. Nilibaki na itafakari ile kauli bila kuelewa. Ilibidi nimfuate tena Mama Shamila. Mpaka hapo, kutokana na kilio cha Mama Shamila, majirani na watu wengine walianza kukusanyika. Nilipomfikia Mama Shamila, akina mama wengine walinishika na kunipeleka nyuma ya nyumba. Nilibaki na shangaa. Waliponifikisha kule nyuma, mama mmoja alitoa kanga yake na kunifunika. Jamani, kuna nini? Mbona sielewi? Tafadhali sana, naomba msiniambie kuwa mama yangu amefariki. Nilisema huku machozi yakilengalenga kwenye macho, kwa maana nilianza kuhisi hali tofauti kabisa. Ndiyo hivyo Rozi, mama yako pamoja na mdogo wako hatupo nao tena, mama mmoja alisema kwa ujasiri. Nilihisi moyo wangu umewekwa kwenye barafu. Niliumia. Nilihisi maumivu ya ndani kabisa. Nguvu ziliniisha. Machozi yalianza kutoka kama chemchemi yenye asili. Nilijikuta nimepiga magoti bila kutarajia. Mama, mama, hivi kweli eti haupo? Niambie tu, umeniacha? Sasa kwa nini hukuniambia angalau nikuage basi mama? Kwa nini? Nilisema nikiwa sijielewi kabisa. Wale akina mama walinichukua na kunipeleka kwenye chumba kilichosalia kuanguka na ile mvua. Nakumbuka nililia sana mpaka nikawa nacheka huku machozi yanatoka. Watu walisema huenda ningekuwa kichaa. Hatimaye maiti ya mama pamoja na mdogo wangu zililetwa. Msiba ulitengwa na hatimaye mazishi yakafanyika. Hapo pakawa mwanzo wa maisha mengine ambayo sikuwahi kutarajia.
Baada ya mazishi, Mama Shamila alinichukua na kuishi nami kwa muda wa miezi 3. Muda wote huo Shamila alikuwa pamoja na mimi. Aliniimbia na kunisimulia hadithi za kufurahisha ili nirudi katika hali yangu ya kawaida. Ilikuwa ni ngumu sana kusahau kilichotokea, ukizingatia nilikuwa na umri wa miaka 16. Shamila hakuchoka kabisa. Mara kwa mara alikuwa pamoja na mimi. Siku moja Shamila alinichukua na kunipeleka mtoni. Pembeni ya mto kulikuwa na jiwe moja kubwa. Tulivyofika tukaenda kukaa juu ya hilo jiwe. Shamila akaniambia, "Rose rafiki yangu." Niliitika kwa mguno. "Kwa nini upo katika hali hiyo?" Aliniuliza. Nilishangaa kusikia swali kama hilo kutoka kwa Shamila. Akaniambia, "Usishangae, nijibu." "Shamila, mama yangu amefariki. Unataka niwe katika hali gani?" Nilimuuliza kwa hasira. Akaniambia, "Sikiliza Rose, ukiwa katika hali hiyo mama yako atarudi?" Alizidi kuniuliza maswali ambayo kwa kweli kwa muda huo sikupendezwa kabisa. Nikamwambia, "Shamila, kama huna kitu cha kuniambia basi tafadhali turudi nyumbani." Shamila akaniambia, "Sio hivyo Rose, inabidi ufikirie sasa na maisha yako yajayo. Utakaa hivi mpaka lini? Mungu ana makusudi yake kukupitisha katika hili. Kwa hiyo ina maana unataka kumfuata mama yako?" "Aheri nimfuate kuliko kuishi namna hii," nilisema kwa hasira. Bila kutarajia, Shamila alinisukumia mtoni. Nilianza kuhangaika huku na kule, nikirusha miguu na mikono juu. Nilihisi kuishiwa pumzi. Aisee, asikwambie mtu. Kuwa na uhai ni raha. Baada ya muda, nilihisi kufumbua macho. Nikafikiria, he, nipo kuzimu au peponi? Itakuwa peponi. Lakini mbona kuna anga kama la duniani? Ghafla nilisikia sauti, "Umeamka au bado?" Hmm? Nimeamka. Hapa ni wapi? Niliuliza huku nikinyanyuka. Baada ya kuamka, nilishangaa kuwa eneo lile lile nililokuwa na Shamila. Kuangaza upande wangu wa kushoto, namuona Shamila. He, Shamila, hapa ni wapi? Nilijikuta nauliza swali ambalo sikutarajia hata mimi mwenyewe. Shamila akaniambia, "Amka ujione kwa macho yako." Kumbe bado nipo hai? Nilijiuliza mwenyewe, lakini katika hali ya sauti. Shamila akaniambia, "Ehe, vipi? Bado unahitaji kufa?" Shamila. Niliguna nikiwa sina jibu. Shamila akaniambia, "Nadhani upo sawa sasa, twende nyumbani." Lakini Shamila, umefikiria nini? Ilibidi nimuulize. Akaniambia, "Unajua Rose, huwezi kuishi namna hii milele. Unapaswa kupanga malengo ya maisha yako. Najua inauma kumpoteza mtu wa muhimu katika maisha yako, lakini hao watu muhimu tunawapoteza katika upeo wa macho yetu tu. Mioyoni mwetu bado wanaishi, si ndio?" Ni kweli, nilisema. Akaendelea, "Sasa ukimkumbuka mama, tafuta mahali tulivu, zungumza na mama yako. Yeye atakuombea upate kile unachoomba. Sawa Rose?" Lakini Shamila, inawezekanaje? Wewe unaongea tu kwa sababu hujui maumivu yake, nilimwambia kwa malalamiko. Akasema, "Naelewa, Lakini nyie watu mnashindwa kuelewa jambo moja. Msiba ndiyo ni ishara ya majonzi, lakini ushawahi kusikia umepatiwa muda wake? Yaani kwamba utatakiwa uomboleze kwa siku au miaka kadhaa? Hapana, lakini niliishiwa maneno. Lakini nini? Je, harusi? Mbona hawasherekei kwa muda usiotabirika? Ikizidi sana wiki moja, taarifa zimeisha na maisha yanaendelea. Lakini msiba, mpaka watu wanataka kuchizika, inashangaza sana, Shamila alisema. Nilibaki na mshangaa sana Shamila kwa maneno yake usiku. Sikuweza kumjibu tena. Tuliendelea na safari mpaka tulipofika nyumbani. Kuanzia wakati huo nilibadilika kabisa. Sikuchukulia kama mama yangu amefariki, bali nilijisemea moyoni, mama yangu yupo mahali fulani, siku moja nitamuona tena, hata ikiwa kwa sura nyingine. Basi maisha yaliendelea. Nilizungumza na mama Shamila na kumwomba nirudi nyumbani. Kwa kuwa tulikuwa majirani sana, mama Shamila hakuwa na warakini. Walizungumza pamoja na baba Shamila na kukubaliana kuniezekea upande wa pili wa nyumba yetu iliyoanguka. Pia walimruhusu Shamila awe anakuja kulala pamoja na mimi wakati wa usiku. Baada ya wiki moja kupita, nyumba yetu ambayo kwa sasa ni nyumba yangu ilikamilika na nirudi kuishi nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa mdogo, niliishi kwenye nyumba yetu nikiwa chini ya uangalizi wa mama na baba Shamila. Kilichonisaidia zaidi kuweza kustahimili kuishi peke yangu, nilikuwa na umri mdogo, lakini nilikuwa na mwili mkubwa na akili. Tangu uhai wa mama yangu, tulikuwa tukilima bustani ya mboga mboga na kwenda kuziuza sokoni. Pia wakati wa masika ulipoisha, nilimwomba baba Shamila nijengee kibanda pembeni ya nyumba yangu ili nianzishe biashara ya kuuza kuni. Nilikuwa nakusanya kuni nyingi na mzigo niliuza shilingi 500. Mwanzoni biashara ilikuwa nzuri kweli, lakini ikafikia hatua ambapo upatikanaji wa kuni ukawa shida. Hivyo nikaachana na hiyo biashara na kuendelea na biashara yangu ya mboga mboga. Je, hatima ya maisha yangu ni nini? Hili ni fumbo. Na je, kesho yangu imebeba nini? Hili nalo ni fumbo. Basi ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu ya Fumbo, kwa leo tuishie hapa. Naomba tukutane wiki ijayo katika sehemu inayofuata, tuzidi kujifunza mengi katika kisa hiki cha Fumbo.